Bibi yangu anamuuliza nini? Ama huyo mtu wa EACC anataka nimpe bibi yangu? Akuja achukue? Kubavu yeye. Hiyo mambo ya watu kufanya hiyo mambo ya kichini chini, na hiyo mambo it's being instigated by Mount Kenya leaders. Sio watu wa Rift Valley. Hapa viongozi hapa, kwa sababu kuna wengine wanajifanya vigogo hapa, wanajiita ati wao ndiye sijui Queen Cake ama Kingpin na maana ni nini. Hao ndio wamekaa wanapiga simu huko EACC. Na wengine hapa walikuwa na makesi ambayo haieleweki. Mtu ananiuliza ati 80 by 40. Watu walikuwa na kesi ya billions. Sijui bilioni 4 5. Wanaoshwa. Hiyo muosho, hiyo sewage yote ati inawekelewa Wa Iria. Rubbish. Hiyo mambo nimeionea mbali sana. Na vile kunafanyika, nakwambia ukweli, wanajaribu kukata miguu kwa sababu hiyo uchaguzi iliyopita kupitia hiyo Chebukati walihakikisha kwamba sifiki mwisho. Sasa wanaanza mapema, wao wanajiosha, huo muosho wa sewage wanakuja wananipaka. Na hiyo ni njama ya viongozi wachache wa Central, mmoja kutoka Nyeri, watatu kutoka Murang'a, pengine sijui Kiambu sana, lakini pengine mmoja wawili, Nyandarua hakuna, Laikipia hakuna, Nakuru hakuna. Shida iko viongozi wa hapa kwetu Murang'a na mmoja pengine kutoka Nyeri. Wanajifanya hapa ati we are supposed to kneel before somebody. Mimi ni Mkikuyu ambaye ametoka Mukurwe wa Nyagathanga. Hao wengine wanajitaga Maumau. Mimi ni Mukurwe. Nasikia wakisema ati mimi ni mtoto wa Maumau. Mimi ni kijana wa Mukurwe wa Nyagathanga. Mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapo. Kwa hivyo hii kujiita Maumau, utakutana na jamaa mwingine ambaye anatoka kwa kaburi. Wewe unajiita Maumau. Ati ututishe hapa, mnapiga simu EACC ili ati mniondoe kwenye equation ya Central Kenya. Now I want to give them a warning. Wajaribu hivi. Na nimekwambia, nimewataja na wajua. Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiambu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa my neighbor shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli. Kwa sababu wanafikiria tu nang'ang'ania kingpin. Tu nang'ang'ania hiyo na mimi nitakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na sibanduki. Nilisikia juzi watu wanasema ati by 31st atakuwa amekomesha kila mtu. Na hiyo ndio sababu hiyo kitu ilikuwa imepelekwa jana. Nilisikia ati by 31st atakuwa amekomesha kila mtu akamweka kwa basket. Mimi sitawekwa kwa basket. Kama kuna basket, nakaa kwa basket ya William Ruto. Lakini si basket ya mwanaume hapa. Na ndio sababu hata hiyo mambo ya jana ililetwa rais akiwa nje. Ati paka akitoka panya hutawala. Panya ndiye alifanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye amekaa kwa siasa na ninaona hiyo kamjadala paka akienda panya akafanya kamtawa ka kitu akafanya hivyo ati kunichafulia jina. Ile mambo ya zamani ambao walikuwa wanalia wanafanywa, na hasa wale ambao walilia sana ndio wanaongoza kufanya hiyo mambo. Mimi nataka kuambia watu wa Central Kenya, mimi nataka kuwa kiongozi wa Wakikuyu. Watoka wawili watatu, tutang'ang'ana. Na ningependa rais asiingilie vita ya hapa. Hapa tutatwangana hapa. Asiingilie vita ya hapa. Yeye tutamuunga mkono, akae pale, tutwangane hapa. Sisi ni vijana wa Gikuyu na Mumbi. Na watu wa Mount Kenya mwache kuwekwa uoga. Ati mtu akipitia anaongea baya na nyinyi mnatoroka. Mkipata shida mnakuja kwangu. Mimi nimechapa hii county for 10 years. Na jamaa anataka kuniharibia jina ya ati ile kazi nilifanya. Hiyo mambo siichukulii kwa urahisi. Na nataka kupeana onyo. Na nimerudi kwa siasa. Na kuanzia January tunaanza taratibu ya Usawa Movement.
Na Usawa Movement ni kuongea ile mambo ambayo watu wetu hawaongei, na hiyo mambo inahusu jamii zetu, lakini kwa sababu watu wamepewa vyeo hawezi ongea. Mimi sina cheo, nitaongea. Hata nikipewa nitaongea ukweli, kwa sababu mimi nina roho ya watu wangu, na siwezi fanya miaka 10 halafu binadamu akuja aanze kuniharibia rekodi yangu ya miaka 10, akileta mambo ya ujinga na ya utoto, akimention my wife, anataka nimpatie bibi yangu, akuja achukue akitaka, kama ni plot.